نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika Ar-Rahmatul Muhdat kwenye khutba mbili zilizotangulia, maudhui yetu ya leo, limadha nuhibbu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu ya moja kwa moja, hakika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam minal iman, ni katika nini? Iman. Kwa hivyo twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mapenzi yake ni katika iman. Wa nahnu nuhibbuhu liasbabin adida, na sisi twampenda Mtume kwa sababu nyingi sana. Wa min hadhihi alasbab, na miongoni mwa sababu ya sisi kumpenda Mtume, miongoni mwa sababu ya sisi kumpenda Mtume, nuhibbu nabiyya lianna mahabbatahu mahabbatun lillahi azza wa jalla, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mapenzi yake ndiyo mapenzi ya Mungu. Kumpenda Mtume ndiko kupendwa na Mungu. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimshike yeye, innama yuhabbu li ajli llahi, hakika si jambo lingine, anapendwa kwa ajili ya Mungu. Wa yuta'u li ajli llahi, na anatuiwa kwa ajili ya Mungu. Kama qala ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, la takunu, hayawi, illa bittibai sunnatihi wa shar'ihi, isipokuwa kwa kuifuata sunna yake na kuifuata sheria yake. Moja, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam lianna Allah ta'ala ahabbahu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpenda, wakhtarahu, na akamchagua, wafadhalahu ala sairi khalqihi, akamfadhilisha juu ya viumbe vyake. Dhalika, hilo, anna Allah astafahu ala nnasi birisalatihi, ni kuwa Mungu kamchagua mtume kwa watu kwa risala yake. Waja'alahu khataman nabiyyin, akamfanya ndiye nabii wa mwisho, wal mursalin, na wajumbe wa mwisho, wa afdalal khalqi ajma'in, na akafanya mbora kuliko viumbe vyote, wa habiba rabbil alamin, akamfanya kipenzi cha Mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa hivyo sisi hupenda kipendacho na Mungu. Kwa hivyo na sisi twampenda mtume kwa sababu hiyo mbili. Thalithan, sisi tunampenda mtume likamali rafatihi, kwa utaratibu wake uliokamilika, wa rahmatihi bi ummatihi, na rehema zake kwa umma wake, wa hirsihi ala hidayatiha, na pupa lake juu ya uongofu wa umma wake, Wa inqadhiha min alhalakati wadhalal, na kuokoa kwake umma kutokamana na maangamivu na upotevu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, Tauba 128. Waqala la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, Shu'ara aya ya 3. Waqal wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Ibrahim 36. Twampenda mtume kwa sababu hiyo ya tatu. Rabi'an, nne, nuhibbu nabiyana, twampenda nabii wetu, likamali nushihi liummatihi, kwa ukamilifu wa nasaha zake kwa umma wake, wa hidayatihi laha, na uongofu kwake kuongoza umma, wa ihsanihi ilaiha, na ihsani yake mtume kuwafanyia umma. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Khamisan, sababu ya tano ambayo sisi tunampendea Mtume Muhammad kwenye mambo mengi na sababu nyingi, nuhibbu nabiyana, twampenda nabii wetu, liajli ma khassahu Allahu bihi min ash-shamaili al-karima, kwa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamuhusisha kutokamana na sifa tukufu, sifa mzuri. Mtume ana sifa mzuri, si sifa zako za kunsifu yeye, sifa nzuri alosifiwa na Mungu. Sisi twampenda kwa kipembe hiko, kwa sifa zake mzuri alizohusishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal akhlaqi alfadila, na akhlaqi bora, wal khisali nabila, na tabia mzuri, wallati la takadu tajtamiu fi siwahu min albashariyati jami'an, na ambazo hazikurubii kukusanyika kwa asiyekuwa yeye kwa viumbe vyote, hakuna anayemfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala alulama, wanavyuoni wanasema, sikia maneno jamani, falau lam takun linnabii sallallahu alayhi wasallam mu'jizatan illa akhlaqahu nabila wa shamailahu al'atira lakanat dalilan ala sidqi nubuwatihi wa sumuwi ta'alimi risalatihi. Mimi nitatafsiri tu, na mimi nataka nyinyi mutumie akili tu, ili musione kwamba kuwa ni mizozo hawa wapenda kuvutana. Hebu ziateni vitabu vifanye kazi yake, na nyinyi mutumie akili kwa haya yaliyoandikwa kwenye vitabu kwa roho safi. Sikia maneno, falau lam takun linnabii sallallahu alayhi wasallam mu'jizatan, lao usingekuwa na nabii kuwa na miujiza yoyote, lao Nabii Muhammad asingekuwa na miujiza yoyote, illa akhlaqahu nabila, isipokuwa ile tabia yake mzuri, wa shamailahu al-atira, vile vile na sifa zake mzuri, lakanat dalilan ala sidqi nubuwatihi, hizo zatosha kuwa dalili juu ya ukweli wa unabii wake, wa sumuwi taalimi risalatihi, na kuwa juu mafunzo ya risala yake. Tabia tu yatosha kuthibitisha ukweli wa unabii wake, ndipo sisi tukampenda kihivyo. Mkondo wa pili, ma huwa almaulidu nabawi sharif, ni nini mazazi, nini maana ya mazazi ya mtume mtukufu? Kwa sababu jamaa watuambia wao hata hawajui hiko kilma cha almaulid, hawakifahamu hiki kilma. Sasa nataka kukifahamisha kulingamana na hivi nilivyofahamu, pengine aweza ikawa sivyo kwenye vitabu, ndivyo kwenye vitabu vingine. Mimi nataka ndivyo, na ikiwa hivi sivyo, kwa mbele ya umma tasema sivyo, ndivyo ni ile, kwa sababu uungwana ni kusimama kwa haki.
Si kusimama kwa kuvutana. Likituthibitikia kwamba kuwa ni haki, tutakubali kwamba kuwa ni haki. Sikilizeni vizuri sana. Maulidun Nabawi Sharif maana yake ni nini? Innal maulida nabawi sharif, hakika mazazi ya mtume mtukufu, fi urfi lughati alarabia, katika urf ya lugha ya Kiarabu, huwa almakanu au zamanu alladhi wulida fihi khatamul anbiyai wa imamul mursalin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maulidi, almaulidu maana yake ni pahala ama zama ambazo alizaliwa pahala hapo ama kwenye zama hizo mwisho wa manabii na imamu wa mitume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yake. Famauliduhu lmakani, mazazi yake kwa pahala, kwa maana alipozaliwa. Huwa daru Abi Yusuf, alizaliwa kwenye nyumba inayoitwa nyumba ya Abi Yusuf, almuqamu alaiha alyawm, ambao hivi sasa nyumba hiyo imesimamishwa maktabun amma bimakkatil mukarrama, ndio library kubwa katika mji wa Maka mtukufu. Hiyo nyumba aliyozaliwa mtume hivi sasa ndio library kubwa katika mji mtukufu wa Maka, pahala hapo. Ama mauliduhu zamani, ama mazazi yake ya wakati gani, zama gani, mwaka gani? Wa yaumul ithnain, siku ya Jumatatu tarehe 12 ya mfungo 6 mwaka wa ndovu, ala ashhari riwayat, kwenye riwaya ambayo ni katika riwaya mashuhuri katika riwaya nyingi sana. Ndivyo tulivyosomeshwa, zingapatikana nyingine, tumeishika riwaya tuliyoizoea ambao ni ashharu riwayat. Kwa hivyo tumepata sisi maana ya mazazi ya mtume pahala alipozaliwa, maana ya mazazi ya mtume wakati aliozaliwa. Safi. Sasa kufunga kwenye mkondo wa tatu, hivi ndivyo tulivyoona katika vitabu maana ya maulidi, alaysa kadhalik? Haya, nitachagua baadhi ya wanavyoni kwenye wanavyoni chungu mzima, tena naweza kusema wanavyoni wa ulimwengu, wanazuoni wanaochambulikana duniani, au sivyo, walioyasema ambao sisi kwao si lolote. Na leo nitagusa tu moja katika neno la Ibn Taymiyyah, lakini Ijumaa itakayofuata akipenda Mwenyezi Mungu, nakala za Ibn Taymiyyah zote nitazitaja katika mimbari hii, kwa sababu kidogo huambatishwa Ibn Taymiyyah ambao si yake, ili ionekane kwamba kwa Ibn Taymiyyah si mwanachuoni wao, mwanachuoni wetu. Nsikize anavyosema, nitaonyesha alivyosema na nakala zilizozungumzwa kwa kusudio lake, kisha wewe unavyosema na unavyofahamu, kwa lengo la kutaka kuwapotoa umma kwa lisilokuwa na asili katika dini yetu hii. La mazazi liko kwa sababu mtume kazaliwa, ni hapo wakati ndio wajulikana aliyozaliwa, mbali ya khilafu zilizoko, lakini katika ashharu riwayati kama tulivyosema, sisi tuko kwenye sherehe ya mazazi ya mtume. Liko hili, hapo ndipo mahalu niza. Hakuna anayekataa kwamba kwa mtume hakuzaliwa, aliegesa ufuoni, alizaliwa, si hivi tumenena au sivyo? Mahalu niza, ma hukmu lihtifali bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, Hukumu wa kujikusanya kwa sababu ya sherehe za mazazi ya Mtume. Hamna, hamna, hamna. Shi'tum am lam tashau, mutake musitake, hamna. Hoja zinazotoka za kubambanya bambanya ili lionekane liko na hakuna, lionekane la asili na si la asili. Dini twaiandama kwa matimbuko ya Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila ya hapo hatuwezi kulihisabu lolote kuwa la dini, na la kuchangulizwa kwanza ni la Mungu kisha la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni maneno Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah katika kitabu chake kikubwa chatajwa sana, Iqtida'u Siratil Mustaqim, volume ya pili, safha 619, mlango an hukmi al-ihtifali bi maulidi nabii, hukumu ya kujikusanya kwa lengo la sherehe ya mazazi ya Mtume. Yaqulu Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah asema lam yaf'alhu salaf, hawakulifanya masalaf. Na nikitaja masalaf mwajua kusudio langu, sawa? Sitaki kupenya huko kuharibu mambo, lakini nikitaja masalaf mwanielewa msimamo yangu kwenye mimbari hii. Kitaja masalafu wanakusudia nani? Salafuna salih min sahabati rasulillah min khulafaihi ar-rashidin wama jaa ba'da as-sahaba min at-tabi'in wa tabi'ihim biihsanin ila yawmiddin wa min a'immati al-arba'a ashabul madhahib al-arba'a, wote ni katika masalafi na mwenye kushika miongozo ya kisalafia ya uhakika. Simeshanielewa? Sitaki kupenya huko. Nikizungumza salaf kwenye mimbari hii ni hivyo nilivyosema, sikusudii masalafi hawa tafaruka, au sivyo kuharibu manhaji salaf kwa nia na kwa jina la usalafia. Hawa sina habari nao. Hawa tunaweza kusema ni katika miongoni wa vyama tu, au naweza kusema ni katika miongoni wa ama hizb, wale wanaosema mahzabi tu, hawa mahzabi tu, kwa dalili nyingi sana. Shika masalaf niliyokusudia, aliyokusudia Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Sikiliza maneno, lam yaf'alhu salafu, hawakufanya wema waliotutangulia masahaba, ma'al qiyami almuqtadha lahu, pamoja na kusimama muktadha, kuruhusika kama hili lipo kwa kule kuwa wao masahaba ashaddu hirsan limutabaatihi sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, wa adami almani'i minhu, na kukosekana kizuizi cha kufanya hivyo. Kulikuwa kuna kizuizi gani cha kuwafanya wao wasifanye, na wao wanapupa la kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikia maneno ya Ibn Taymiyyah, walau kana hadha khairan mahdha, lau hili la kujikusanya kumsifu Mtume, hili la maulidi, sherehe ya mazazi ya Mtume ilikuwa ni kheri ya kipekee, au rajihan, ama jambo hili lilikuwa ni jambo zito kidini, lakana salafu radhiyallahu anhu ahaqqa bihi minna, masalaf masahaba wangekuwa wana haki zaidi ya kulifanya kuliko sisi. Limadha? Fa innahum kanu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwani wao walikuwa na kite cha mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu minna, na walikuwa wakimwadhimisha sana Mtume kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahras, na wao kwenye jambo la khairi wanapupa zaidi. Lakini Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi, Ibn Taymiyyah asema lakini si jambo lingine, ukamilifu wa kumpenda yeye na kumuadhimisha yeye, fi mutabaatihi, ni katika kumfuata kwake, wa taatihi, na kumtii kwake, watibai amrihi, na kufuata amri zake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake, batinan wa dhahira, kwa ndani, kwa udhahiri na kwa undani, wa nashri ma bu'itha, na kueneza yale aliyotumiliwa, yale ambao ametumwa nayo, wewe uyaeleze, waljihadi ala dhalika, na kupigana juu ya hilo, kuieneza sunna ya Mtume, bilqalbi, kwa moyo, waliyadi, na kwa mkono, wallisani, na kwa ulimi. Fa inna hadhihi, hakika haya niliyoyataja, Ibn Taymiyyah asema katika Iqtidau Siratil Mustaqim, tariqatu sabiqina alawwalina almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan, hii ndiyo barabara ya waliotutangulia kwa imani katika walogura kutoka Maka kwenda Madina, katika answari wa Madina walopokea watu wa Maka na walokuwa walowafuata wao kwa wema. Haya ndio maneno ya ukweli wa Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullah katika Iqtidau Siratul Mustaqim. Na hivyo vitabu viko katika library zetu, kwa sababu mwanachuoni wetu tunayempenda anayeongoza watu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndio maneno yake. Hamna shida, twende. Al-Imamu Tajuddin Umar ibn Salim al-Lakhmi, huyu ni mashhuri bilfakihani rahimahullahu, katika kitabu Al-Mawridu, katika kitabu Al-Mawridu fi Amali al-Maulid, fil Mawridi fi Amali al-Maulidi, safa 20 mpaka safa 21. Nisikilize anavyosema. La a'lamu, mimi sijui. Hao ndio walotuzidi. La a'lamu, mimi sijui. Lihadha almaulidi asla, sijui kwa maulidi haya, hii mikusanyiko hii wanaofanya jamaa, sijui kwamba kwa kuna asili wala kuna msingi kuna kumbukumbu kwa lugha sasa nyepesi, sijui kwamba kwa jambo hili lina msingi. Fi kitabin, katika Qur'ani, wala sunnati, wala katika sunna. Manhaju tashri' kwa ijma'ul umma, kwa wenye kuiva fikihi na wanavyosomesha watu fikihi. Ma hiya almasadiru tashri'? Ma hiya masadiru tashri'? Masadiru tashri' arba, mbali walosema khamsa, mbali walosema thalatha, kwa tofauti iliyoko katika masdar ambao ni ya kiasi. Waraji ni kuwa ni masdar, lakini nasema tulivyosomeshwa na mashaka wetu na tunavyopitia kwenye vitabu vya kifikihi na vya kiusuli, zinasema masadiru tashri' arba: alquran, alhadith, alijma, alqiyas. Na mama wa yote ni alkitabu wassunna, na zote zina mustanad ya kukubalika kwamba kuwa ni masdar tashri'. Yani kwa maana hili nathibitishia sharia kwa matimbuko gani wanavyoni mpaka wametufanyia hivyo, kutupa matimbuko ya kwamba hii ni masdar. Mfano Qur'ani na hadithi kwa matimbuko gani? Iqra qawla Allah ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulih. Hiyo mustanad yake. Sunna, ijma ni masdar vipi? Wa man yushaqiqi rasula, yote mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu huda, baada kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, akafuata barabara ambao si ya waumini. Ijma, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alipoelekea, wa nuslihi jahannama, tumchie katika jahannam, wasaat masira. Sawa sawa. Qiyas wakasema ikiwa ni ma yuzanu bihi al-umur wa yuqayasu alaiha, qala Allah ta'ala huwa alladhi anzala alaykumul kitaba wal mizan.
Na mizani kipimo. Wakad dhakara almizan fi arba'a marrat, katika aya moja hii pia nkututhibitishia ikiwa kwatakiwa vipimo vya vitu kwenye vipimo vya mambo katika sharia, mimbabi aula. Wassamaa raf'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Asema la a'lamu, sijui, lihadhihi almaulidi, kwa maulidi haya, aslan fi kitabillahi wala sunna, asili yoyote katika Qur'ani wala katika hadithi. Wala yunqalu amaluhu, haikunukuliwa kutenda kwake, an ahadin min ulamai lumma, kwa yoyote katika maulama wa umma, alladhina humul qudwatu fi ddin, ambao wao ndio kielelezo katika dini, almutamassikuna bi athari almutaqaddimin, wenye kushika athari ya waliochangulia. Bal huwa bid'a, bali nini? Bali bid'a. Maneno ya mwanachuoni wa pili Al-Allama Ibn al-Hajj rahimahullah katika kitabu Al-Madkhal juzu ya pili safha 312 kanukuu kwenye Al-Qawl al-Fasl fi hukm al-ihtifali bi maulidi khairi rusul lil-Allama al-Ansari rahimahullah safha 57. Sikia sema, fa in khala, lao kutakosekana, ay amalul maulid minhu, katika kile kitendo cha kutenda katika ile masala kujikusanya sherehe ya maulidi, lau kutakosekana minhu, ay katika kusikiza hao mambo yapitika kwenye maulidi, wa amila ta'aman faqat, na mtu akajiandaa kufanya chakula peke yake, wanawa bihi almaulida, kisha akawekania chakula hiki ni chakula cha maulidi, wadaa ilaihi alikhwana, kisha akawaicha ndugu wakaja wakala, wasalima min kulli ma taqaddama dhikruhu, yakasalimika sherehe hiyo, mkusanyiko huo ukasalimika na kila kilichochangulia kukitaja, minal mafasid, ikasalimika mkusanywa na mafasidi yote, kukana hakuna mafsad. Fahuwa bid'atun, lakini pia nini? Bid'a binafsi niyatihi, kwa nia yake aliyoiweka, lakini pia hili jambo nini? Bid'a faqat, ni bid'a tu. Kwa nini? Idh anna dhalika ziyada, kwa sababu katika hilo pana ziada, umezidisha katika dini. Sasa ukinuia kwamba kwa haya mmefanya mahmura kuicha wachu kula, mmefanya bisi kuicha wachu kula, mmefanya mpunga kuicha wachu kula, nia yako ikawa ni hivyo, hayaondoshi yote hayo kuwa jambo hili ni sunna, wala jambo hili lina asili ama lina misingi ama liko katika Qur'ani ama liko katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni mwingine Al-Imamu Sakhawi, na wao huntaja sana Imamu Sakhawi rahimahullah, kanukuu min al-Mawrid ar-Rawi fi al-Mawlid an-Nabawi limulla Ali Qari safha 12, asemaje? Aslu amali al-Maulid sharif, asili ya kitendo hiki cha mazazi ya Mtume mtukufu, watu kujikusanya achi maulidi maulidi, lam yunqal an ahadi min as-salafi salih, haikupokewa kwa yoyote katika vema waliotutangulia, fil quruni thalathati al-fadila, katika karni tatu zilizobora alizosema Mtume, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wa innama huditha, hakika lilizushwa tu hili jambo, baadaha, baada hapo, baada Mtume amekufa na baada ya kupita karni tatu, bil maqasid alhasana, washfakadaya makusudio yetu mazuri, nia zetu ni nzuri. Pana kuweka nia nzuri kwa jambo ambalo halina msingi la dini. Ukifanya jambo halina msingi wa dini, ukisema kwamba kwa nia yangu nzuri kwa hilo, ndio itakuwa una malipo wewe, au umefanya kitu dini ama umefanya kitu ibada. Yusuf ar-Rufai fi Radd al-Muhkam al-Mani', kitabu hiko safha 153, asemaje? Asema inna ijtimaa nnasi, hakika watu kujikusanya, Ala simai qissati almaulidi nabawi, kusikiza kisa cha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mtukufu. Watu wakajikusanya kwa sababu hiyo. Amrun istuhditha, ni jambo lililozushwa baada asri nubuwa, baada asri ya Mtume, baada asri ya unabii. Bal ma dhahara, bali jambo hili halikudhihiri Waislamu waheshimiwa, illa fi awaili alqarni sadis alhijri, isipokuwa mwanzo mwanzo wa karni ya sita ya kugura Mtume, baada ya kufa Mtume kwa karni sita. Na karni sita ni miaka mingapi waheshimiwa? Miaka 600. Na wengine wasema mwanzo mwanzo wa karni ya saba na mwisho mwisho wa karni ya sita, itakavyokuwa na hivyo baada ya kufa Mtume kwa miaka 600. Shika hapo, kwa sababu tukisema mwanzo mwanzo wa karni ya saba, mwanzo mwanzo haijaisha hata tunsuru wasurwa hizo, au sio? Lakini hii karni sita si safi. Hebu cheni akili jamani, kwa roho safi, kwa lengo la kutaka kujua haki, ili tusisimame kwa misingi ya haki kwa huja za wingi wa watu, tusimame kwa misingi ya haki kwa huja ya dalili za kisheria. Jambo lizuke baada ya kufa Mtume kwa miaka 600, hili libebwe kama yai kwamba kuwa dini ni ibada na watu wawe washughulika kweli kweli, kinyume na kushughulika ya mtu kupacha safari ya haji. Miaka 600 baada ya kufa Mtume kuzuke jambo tu kwa raha za watu. Sisi wenyewe histarehea bwana, magari ni bure kwenda huko kurudi, wa kujitolea kwao, au sio? Na kwa bure sisi alhamdulillah. Ukipanda orodha kwamba kwa nkaramu karamu karamu za kufuatana, huwa bajeti yako ya kuruhusu kweli kweli. Kile kifuko cha unga ama kimobaili kile cha ukavu na ubakhili, huwa ukizifundika na kuzivumbika tu mpaka Shabani ya Maulidi, huwa huendelea tu, huwa umesevu mobile ngapi? Kwa sababu wewe huwa upiga bure tu. Ndivyo sivyo? Tusemeni hao, huo ndio ukweli. Jambo lililozuka kwenye dunia baada ya kufa Mtume kwa miaka 600. Jamani, basi hivi siku mbili tatu basi watu wakalta mali, amezikwa Mtume baada ya wiki hawa. Jamani, mbona au si pia litakuwa na mushkili. Thumma ikhwata al-iman, si ya tafsiri haya muyaandame na ya tafsiri haya muyaelewe, kisha uwe na uamuzi wa busara, kwa sababu Mungu amekupa akili ya kuweza kupima mambo. Sikia maneno haya, karne miaka 600, si Qurani ilikuwa ishamaliza kuteremka jamani? Kichambo sio? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mawasiliano ya mbingu na ardhini yalikuwa tayari yamefanyaje? Kwa sababu yule ambaye alikuwa ndio mawasiliano ya kuletwa sharia kutoka mbinguni tayari ashaondoka, na alipoondoka kanshuhudisha Mungu kumwambia hal ballaghtu, je, nimefikisha? Tena kwanza akauliza hawa hadhirin, je, nimefikisha jukumu nililotumwa nalo na Mungu? Billahi, wote hadhirina katika khutba iliyoathiri katika Hijjatul Wadaa, mwaka wake wa kufa, wakasema twashuhudia kwamba umefikisha ujumbe. Waliposhuhudia kwamba wamefikisha ujumbe, Mtume kanyosha kidole chake cha shahada na akawa anakitingisha, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, e Mungu shuhudia, e Mungu shuhudia.
Faili limefungwa, si dini ni kamili. Baada ya kufa Mtume kwa miaka 600 litoke hili. Si twakubaliana aklan mbali naklan ya kwamba kwa faili siishafungwa? Mwasemaje wazee? Qur'ani siishakamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum. Aya ya kufunga mawasiliano ya mbingu na ardhi, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, simesha. Kumbukumbu zikaja, fantakala ila rafiqil a'la ba'da an adda al-amana wa balagha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi, akatuatia dini, hatuwezi kutofautisha usiku na mchana. Si tunayakubali hayo? Likizuka hilo kwa kipindi hiki, liweje la dini zipachikane na aya chungu mzima na Qur'ani likamilika, hilo halijazuka mpaka kwa karne hizo. Aya hizi mulizitoa toa wapi? Kisha na kweli, lakini iko aya katika Qur'ani, alitoa aya katika Qur'ani. Mumeelewa vizuri? Mwisho, na bado maneno ya Ibn Taymiyyah tunataka kumchakasa na lazima tumtetee, kwa sababu alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, kifungu cha mwisho twapata kumbukumbu zao ukisoma katika zile mienendo yao katika hayatu sahaba, soma siyaru a'lami nubala, jinsi walivyokuwa kwa Mtume, ilikuwa wakishindana katika kumuiga kiasi ambacho kwenye Qur'an, kwenye kusoma, nyinyi vijana twasoma halaka hapa, twambiwa mtu akisomeshwa aya mbili tatu, yeye mwenyewe humwambia Mtume aziache hizi, hata kwanza nikazihifadhi. Akizihifadhi akarudi kwa Mtume, nishazihifadhi, nitafsirie. Mtume akampa, akaenda sema sitaki nyingine, hata sasa nikaichie kipimo nilivyo na hii aya tatu. Akaenda akiona niko sawa mimi ninavotenda kama aya tatu zilivyo, arudi kwa Mtume akamwambia lete nyingine. Sasa wakaisoma Qur'ani, wakaihifadhi Qur'ani, wakaitafsiri Qur'ani, wakaitabiki Qur'ani. Kwa nini watu hao isive radhiyallahu anhum waradhu anhu? Sasa katika kumwiga Mtume siwaambiwa kwamba kuwa kifungo hiki kifungo wamekaa na Mtume, si kifungo kimoja hana Mtume. Kwa vifungo vyovyote wakati huo, ukisema kifungo usiokashika huja, angali atupe dalili kwamba kwa kulikuwa na kifungo, si wana kitali hapa, wana vitali za huja feki feki. Atupe dalili kwamba kwa wakati huo kulikuwa na kifungo. Kifungo kifungo, hata kamba ni hata kamba kifungo. Sasa kisema kifungo, kifungo cha wakati huo, kama ni udhimba, kama ni sufi, kama ni karara, kama ni ukuchi, yote nini? Mmenielewa vizuri? Wajua hawa shati wakati mwingine pia twende navo kiakili, kisha tuwape na udhuru. Naona kama mengi hayawaelei. Wakivona kifungo si hiki kifungo, tumeelewa? Basi nao walikuwa wakikacha, mbona Mtume pale pahala hakuna kifungo? Basi nao kwenye ile ile sehemu, imagine jamani, chi chi, wakakacha kiketi nini. Yoyote atakayekuja akimuona kiongozi wa Kiislamu, hata vazi lake hata vifungo, ameafikiana na maaskari wake na wafuasi wake. Kwa nini wasiathiri hawa? Ndivyo tukawaita hawa mvalimu wa dini hii. Mtu apende akatae. Na wametuzidi kiimani juu ya kuwa tumewazidi kilimwengu na kidunia. Kwa teknoloji hawakutuweza maswahaba, teknoloji hawakutuweza, hawakuvumbua hata baskili ya mguu mmoja. Lakini wewe na teknolojia zako, wale washahukumiwa hutembea barabarani, lakini katika ashabul janna. Wewe na teknolojia yako kwa kiasi ya kiwango cha elimu ulicho nacho, kufuli ukiangalia hufunguka bila ufunguo, kwa elimu tu.
Lakini hakuna kumbukumbu ya kwamba kwa wewe kwa teknolojia yako mina ashabil janna. Mwanipata vizuri? Wakikacha kwa kumuiga Mtume waswali na viatu, jamaa wakavaa viatu wote. Tena takona mbie siku wagano Mtume na sitwavaa, hapana, sisi nkutenda tu. Jibrili kashushwa kumwambia Rasulullahi, waamrishwa ukivue kiatu chako kina najisi kwenye swala tena, wala swala haikuvundika. Kanyama Mtume katukua kiatu kakitupa. Ile kunyama Mtume kurudi kukirusha kiatu, junudur rahmani na wote kavua kiatu hizi. Mtume akitoa salamu lima wa viatu kama mafurusi ya watu wa tablighi. Mbona ni vipi? Awambia tumekuona wewe umevua ukatupa, na sisi tumevua tukatupa. Jamani, hawa kwa mifano miwili kwenye mengi hawakuliona hata siku moja la Mtume kuambia ndooni leo kuna zamuni, njooni leo kuna kesha, baada ya maulidi tutakesha kwa zamuni ili munishindikize katika mazazi yangu. Hili hawakuelewa Mtume. Hapana, nyinyi yani Waislamu, sikusudi nyinyi, mwangalia uso haya, mwayangalia anayesema Mbahero. Na Bahero bahati yake ni hiyo. Mungu atupe bahati za akhera, ndivyo sivyo? Wallahi billahi tallahi, Mungu shuhudia ninavyoona mimi, nyinyi mwatazama sura zangu. Sasa kwa kuwa mtu una sababu zake na utukivu wake wa Sheikh Bahero, hata lake likiwa la ukweli lazima lisiwe na ukweli. Sasa mimi nawaaga, ziacheni sura zangu kando, baki na utukivu. Kama utukivu wako uko 79 degrees, zidisha uwe 175 degrees. Sawa sawa, degrees zipi? Mtukia kabisa. Lakini kwa kweli sema mbali ya kuwa silipendi igunya lile ambalo ya kututevenga tu, lakini pale mambo huingia akilini, ale mambo na kweli. Ishikeni haki ni haki, niacheni mimi ili muokoke kwa kuandama ukweli. Na ikiwa itakuwa si kweli, siwezi kujasiri mimi ni huonyesha barabara kuwapeleka motoni, ni hatari. Tukome hapa kwa kiburudisho hiki ambacho sukari yake iko kwa mbali, kwa kuwa watu wengi wana sukari. Lakini Ijumaa itakayokuja haijaza sukari, ndi mwenye sukari apande kabisa. Tuangalie maneno ya Ibn Taymiyyah, ukweli wake ni upi? Kwa sababu lengo la dini ni kusimama kwa misingi ya ukweli, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu, kama anavyosema rais jirani John Pombe Magufuli. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa ametoa dalili mpaka kwa anaona na Magufuli. Ndio nawapa tu ili musitoke salala hata Magufuli. Naam, msema kweli ni mpenzi wa nani? Si ni mpenzi wa Mungu? Akisema hata shetani, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tuweni wa kweli kumridhisha Mungu kwa kukasirika walimwengu. Tusiridhishe walimwengu kwa kuudhika Mungu, tutahasirika duniani na akhera. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kionjo cha hii khutba, nina hakika leo kwenye ulimwengu ma Facebook yatafanya kazi kwenye mtandao, kutakuwa na kishindo kikubwa. Sasa nawaambia nyinyi wapenzi wa sunna, mteteeni mtume kupitia kwa hizo hizo Facebook zao. Huja nimewapa, usinitetee mimi. Lakini naambiwa na watoto wangu ambao wao hupambana kwenye ma Facebook, ikifunguliwa huwa ni Bahero tu, Bahero ni hivi, Bahero hivi. Mteteeni mtume wenu kupitia hata kwa mitandao, kufa kupona. Sawa sawa. Muje mapema Ijumaa inayokuja, tuhudhurieni Ijumaa mapema, siku moja tu katika wiki, kwa lengo ya kukamilisha maudhui haya. Aqimis sala.